Taarifa zilizopo zinaweza zikawa njema nzuri kwa mashabiki wa Yanga, kwa wafuatiliaji wa mpira wa miguu nchini. Taarifa hizo ni zile zinazomhusisha winga wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kiungo wa ushambuliaji kutokea upande wa kushoto, kutokea upande wa kulia, wakati mwingine akiwa nyuma ya mshambuliaji kinara. Huyu sio mwingine ni Jonathan Ikangalombo. Taarifa zinaeleza kwamba yeye yupo nchini na ameshaonekana mara kadhaa, ikiwamo katika mechi ambayo Yanga alicheza dhidi ya TP Mazembe ya raundi ya 4 ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua ya makundi kwenye kundi lao la A, ambapo Yanga walishinda 3-1. Ikangalombo alikuwa ni miongoni mwa mashuhuda wa mechi hii, lakini Ikangalombo amekuwa hapo nchini kwa siku kadhaa, ameonekana katika maeneo kadhaa. Taarifa zinaeleza kwamba mipango iko mbioni, harakati ziko mbioni, mchakato uko mbioni kukamilisha usajili wake wakati huu wa dirisha dogo kwa wananchi Yanga. Matokeo yake ni nini? Kama kweli mchezaji huyu ambaye msimu huu alikuwa akiichezea klabu ya AS Vita ya kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, uhamisho wake utafanyika kweli na kutua Yanga, maana yake Yanga watakuja kuongeza bomu lingine dhidi ya wapinzani wao. Yanga watamuongezea nguvu mno kocha wao Sead Ramovic katika eneo lake la kushambulia, kwa sababu Ikangalombo ni kiungo wa ushambuliaji mwenye mchango mkubwa sana, ambaye kama ataendeleza kiwango chake ndani ya Yanga, endapo tu uhamisho huo utafanikiwa na atatangazwa rasmi, ni dhahiri kwamba kocha Ramovic atakuwa na silaha nzito mno dhidi ya wapinzani wake. Ni kwa sababu gani? Ikangalombo inafahamika vizuri, yeye katika mfumo ule wa Yanga baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, Ikangalombo huwa yuko fit kucheza popote katika nafasi hizi tatu za viungo watatu wa ushambuliaji. Kwa sababu gani? Yeye huweza kucheza kutokea upande wa kulia kama winga wa kulia ambaye ana cut in, anaingia ndani, kwa sababu uwezo huo anao mkubwa wa kwenda nyuma wanaposhambulia, huwa nyuma ya mshambuliaji kinara, akitokea kulia yeye anaingia ndani ili kulifesi lango, kuliona lango wapinzani na kupiga mashuti kwa ajili ya kufunga ama kutoa pasi saidizi kwa wenzake, zile pasi tunasema diagonal passes, pasi mshazari. Lakini anaweza kufanya majukumu hayo hayo kutokea upande wa kushoto akiingia ndani kama winga wa kushoto, lakini vile vile anaweza kutokea katikati kama namba 10 nyumba ya mshambuliaji kinara. Ikangalombo kote huku yuko vizuri, na uzuri wake zaidi ni pale ambapo timu inakuwa na mpira kuelekea kwa wapinzani kutokea katikati mwa uwanja. Ikangalombo miongoni mwa sifa zake ni kasi. Ana kasi sana na ana uwezo mkubwa wa kuliona lango, mashuti yake huwa yapiga akiwa na ufanisi wa hali ya juu. Kwa sababu hiyo Ikangalombo sio tu mpishi mzuri wa nafasi za mabao, lakini pia yeye mwenyewe huweza kufunga. Katika kikosi cha AS Vita kuna wakati walikuwa wakiwapelekesha mno wapinzani wao, upande mmoja akiwa yeye Ikangalombo, upande mwingine akiwa mchezaji ambaye yupo kwa watani wa jadi wa Yanga Simba, inamaanisha huyu Elie Mpanzu Kibisawala, ndio waliokuwa wakishika maeneo ya pembeni kushoto na kulia. Lakini sasa kama Yanga watafanikiwa kumpata Jonathan Ikangalombo, winga mwenye kasi kasi kweli kweli, maana yake Yanga kocha Ramovic atakuwa na silaha zaidi, kwa sababu wapinzani wake watakuwa na wakati mgumu kupambana na Ikangalombo ambaye ana kasi sana, nimesema kutokea kulia, lakini anaweza pia kutokea kushoto kwa majukumu yale yale anayofanya kutoka katika winga ya kulia, lakini anaweza pia kutokea kati akiwa nyuma ya mshambuliaji kinara. Ikangalombo huingia ndani na kutoa fursa kwa beki wake wa kulia ama kushoto wao kupanda kuongeza mapana ya uwanja, kisha yeye kusubiri V pass, yani pasi zenye umbile la V, ama kuunganisha crosses akiungana na mshambuliaji kinara. Kwa sababu hiyo Ikangalombo atakuwa ni silaha ya ziada, kwa sababu pia ana uwezo mkubwa wa kudribble mipira, kukokota mipira, matokeo yake kuharibu umbile la kiulinzi la timu pinzani. Wakati huo huo akiongeza movements, ile mijongeo ya wachezaji wa eneo la ushambuliaji pindi wanapokwenda kushambulia wakiwa na idadi kubwa. Mshambuliaji kinara yeye na kiungo mwingine wa upande mwingine atakaocheza, kwa maana kwamba akicheza kulia maana yake winga wake wa kushoto, wote watakuwa wanaongeza matatizo kwa wapinzani. Yanga tayari ina Maxi Mpia Nzengeli, fundi haswa wa hizi kazi kutoka katika eneo la kulia, eneo la kushoto. Wana Peodoh Pacome Zouzoua. Mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara, Pacome amekuwa katika kiwango bora sana msimu wa 24-25 akiwa tayari ameshafunga mabao 5, ameshatoa asisti 4, akichangia mabao 9 kati ya mabao 32 ambayo Yanga wameshafunga mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara baada ya kucheza mechi 15. Lakini kuna Stephane Aziz Ki naye yumo katika viungo watatu wa ushambuliaji.
Stephane Aziz Ki yuko kwenye kiwango bora. Msimu uliopita ndiye alikuwa mfungaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara, mabao 21, assist 8, akichangia mabao 29 ndani ya Yanga. Lakini pia kuna Clement Mzize Walid ambaye Mwalimu Sead Ramovic hivi karibuni amekuwa akimtumia kama miongoni mwa viungo wake ushambuliaji kutokea pembeni, lakini wanaposhambulia Mzize anaingia ndani, aina ya uchezaji kama Ikangalombo. Mzize mpaka sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara ameshapiga mashuti 20, 14 amelenga lango, amefunga mabao 6, ana assist 3. Naye amechangia mabao 9 kama Peodoh Pacome Zouzoua. Max hivi karibuni alipata majeraha, lakini ana mabao 3 tayari ameshafunga Maxi Mpia Nzengeli. Faridi Musa amerejea kikosini baada ya kuwa nje kwa siku kadhaa kutokana na majeraha. Naye anapokuwa kwenye kiwango chake huwa ni kama PlayStation, ana uwezo mkubwa wa kupiga chenga, kasi kuelekea kwa wapinzani. Wote hao wanakwenda kuungana na mshambuliaji wa kinara Prince Mpumelelo Dube, lakini ni eneo ambalo pia yupo Kennedy Musonda. Kwa pamoja kama kolabo yao itaendelea kuwapo wakiwa fit, maana yake Sead Ramovic ana silaha nzito mno kwa wapinzani. Hebu fikiria wewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level. Panakuwa na Jonathan Ikangalombo, kunakuwa na Clement Mzize Walid, yeye ni mshambuliaji kinara, lakini ambaye kama nilivyotoka kueleza awali, hivi karibuni Mwalimu Sead Ramovic amemrejesha kucheza maeneo ya pembeni na matunda yake yameonekana. Hata katika mechi ya raundi ya 4 ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga inashinda 3-1 dhidi ya TP Mazembe. Mzize ni man of the match, anafunga mabao mawili kati ya yale mabao matatu. Kwenye ligi kuu anafanya vizuri. Maana yake ni silaha nyingine nzito nzito. Aziz Ki, una Pacome, una Maxi, una Faridi Musa. Hapo bado sijakutajia wachezaji kama Shekan Ibrahim, kijana mdogo miongoni mwa nyota chipukizi ndani ya Yanga ambaye hucheza mara moja moja tangu msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2025 2024-2025 uanze. Wote wako pamoja wanaifanya Yanga itakuwa tishio mno. Kama kweli Ikangalombo, mipango inayoelezwa, tetesi zinazoelezwa kwamba anajiunga na Yanga katika kipindi hiki cha dirisha dogo itafanikiwa, ni dhahiri kwamba wapinzani wa Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la shirikisho la benki CRDB, lakini pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo hivi sasa wamebakiza mechi mbili za hatua ya makundi. Endapo watasonga mbele, maana yake watakwenda robo fainali, nusu na hata fainali. Hao wapinzani watakuwa na kazi ya ziada pindi Yanga ikiwa na nyongeza hii ya Jonathan Ikangalombo. Pikipiki si pikipiki, SGR si SGR, ana kasi kweli kweli na ana uwezo mkubwa wa kuliona lango la wapinzani. Je, tetesi hizi zitakuwa za kweli? Na kama zitatimia, wapinzani wa Yanga watakumbwa na hali gani kwa kukutana na Yanga yenye Ikangalombo ndani yake, halafu ina wale wakali wengine waliotoka kuelezea, bila kusahau mabeki wao pembeni ambao Yanga wanaposhambulia na huwa ni kama maplaymaker, wanakuwa kama viungo wa ushambuliaji wakiwa na kasi kweli kweli. Hapa nazungumzia Shadrack Isakaboka, Kwasi Atula yao, Kibwana Shomari, Nickson Kibabage na kadhalika. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri kuona kama hilo litafanikishwa, maana ndo tupo katika kipindi cha usajili wa dirisha dogo. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia usisahau kutuunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama MBWADUKE Stats. Kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Shehati Hisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule iliyopo kwenye makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Mchepuo wake ni Kiingereza na kila mwaka vijana wake hufaulu wote katika mitihani ya taifa darasa la 7, tena ufaulu kwa kiwango cha juu. Ni shule ambayo inakuhakikishia kijana wako elimu bora na malezi ya uhakika. Halafu habari njema ni kwamba ada yao ni nafuu sana na tena hulipwa kwa awamu. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unaziona hapo ili kuona namna gani kijana wako anaweza kajiunga katika shule hii kuanzia awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba kadiri ya mahitaji yako. Maana mpaka sasa wanapokea na kuandikisha watoto kwa madarasa yote hayo. Mwasishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.